Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Leo nitafundisha kanuni ya kufanikiwa. Kanuni ya kufanikiwa. Ukisoma katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili uwakweze kwa wakati wake. Kanuni kubwa ya kufanikiwa kwenye haya maisha, kwenye kila eneo ambalo unatamani kufanikiwa, ni kunyenyekea. Sasa ninapozungumzia unyenyekevu namaanisha nini? Namaanisha kwanza, kitu cha kwanza kabisa Biblia inapozungumzia kwamba wewe unyenyekee ni wewe kuwa na ufahamu wa kutambua kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Yaani maisha yako uanze kuogopa kwamba siwezi kufanya jambo lolote pasipo msaada wa Mungu. Yaani kama nitafanya pasipo kumshirikisha Mungu nitafeli. Kutambua kwamba wewe mwenyewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kutambua kazi uliokuwa nayo ni Mungu amekupatia, kutambua ndoa uliokuwa nayo, watoto uliokuwa nao na kila kitu kilichokuzunguka ni mali ya Bwana. Kwa hiyo unatakiwa kumpa Mungu utukufu na sio kujiinua. Yaani umepata kazi unasema tu kwamba nimepata tu kazi, si nimepata, lakini hauko gizani, hauko upande wa Mungu. Unahisi kwamba ile kazi umepata kwa akili zako. Unataka kuoa, unaamua tu kwamba naoa mke yoyote pasipo kumshirikisha Mungu. Utachelewa sana kufanikiwa, maana kanuni ya kufanikiwa ni kunyenyekea, na kunyenyekea ni kutambua kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, kujishusha sana, kuto kufanya kitu chochote pasipo kumshirikisha Mungu. Yaani naweza, nina hela kabisa, nina uwezo wa kununua kiwanja, lakini naona kabisa ndani ya moyo wangu siwezi kununua kiwanja pasipo kumshirikisha mwenye vyote, ili yeye anipe ninachostahili. Ninaingia kwenye magoti, ninamuomba Mungu kwamba Bwana, ninakwenda kununua kiwanja siku ya leo, lakini ninaomba kiwanja ninachoenda kununua na kiwe kwa utukufu wa jina lako, kiwe kizuri, kiwe kenye bei nzuri, kwa niishi mahali ambapo hapata kuwa na usumbufu. Maana unapotoka tunaenda kununua pasipo kumshirikisha Mungu, unaweza kupata pia mazingira ambayo sio mazuri na unakuwa hauna kitu cha kufanya kwa sababu ulienda kwa akili zako. Unaanza kufungua project au biashara yoyote, haumshirikishi Mungu, inafikia mahali inakufa. Ni kwa sababu hukunyenyekea, ulijiona unaweza pasipo Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu anawapinga wajikuzao, bali anawapa wanyenyekevu neema. Huyo huyo Mungu tena anawapinga wenye kiburi, bali anawapa wanyenyekevu neema. Utaona kwamba Mungu anapenda sana unyenyekevu. Ili akufanikishe kwenye jambo lolote, jione kwamba uwezi. Una shida ya jambo fulani, ingia kwenye maombi, omba. Kuna jambo dogo ambalo unataka kufungua, labda duka tu, lakini unasema siwezi kufungua pasipo kumshirikisha Mungu ambaye mwenye vyanzo vya vyote, ambaye anasema fedha na dhahabu ni mali yake, na ninategemea kwenye hii biashara ambayo unafanya nije nipate faida. Kwa hiyo lazima nimshirikishe mwenye fedha na dhahabu ili aweze kunifanikisha biashara yangu iende mbele na isirudi nyuma. Yani hiyo inaitwa kwamba kujinyenyekeza, kujishusha mbele za Mungu na kumwabudu Mungu. Mfano mzuri ni kwa Yesu. Walikuwa wenye ukoma 10, wote walimwendea kwamba yeye Bwana, tunaomba utufanye ili utakase. Akawaambia enendeni kwa makuhani. Biblia inasema nao walipokuwa wakienda kujionyesha kwa makuhani, wakatakasika ukoma wao. Lakini akarudi yule mmoja, na Yesu alimuuliza. Kwa nini Yesu alimuuliza? Alisema sikuwaponya mliokuwa 10, hamkuja 10, kwa nini umerudi peke yako? Enenda zako uwe na uponyaji wako kamili. Sio kwamba kuna kitu Yesu alikuwa anataka kwa wale watu kurudi. Alikuwa anataka kuona unyenyekevu wao wa kutambua kwamba kama bila Yesu tusingepona. Kwa hiyo turudi kumpa shukrani, I mean kumpa utukufu, kunyenyekeza kwamba Mungu, tumepona kwa sababu yako. Wewe ndiye ambaye umefanyaje? Umetuponya. Okay, Mungu anapozungumzia unyenyekevu ni kwamba sio kuna kitu anataka kwako, lakini anataka wewe utambue nafasi yake kwenye maisha yako kwamba bila yeye Mungu usingepata kazi, usingepata watoto, usingepata mke, usingepata kazi, usingepata ajira, usingekuwa na biashara. Yaani kumpa utukufu, kujua kwamba bila Mungu wewe huwezi kumove. Yaani bila Mungu wewe huwezi kwenda mbele. Kwa hiyo ukijua hii siri na kuanza kumpa Mungu utukufu na kunyenyekea, kuacha kufanya jambo lolote kwa akili zako, kumshirikisha Mungu kwenye kila jambo ambalo hata unaona dogo, ndipo utakapoanza kufanikiwa. Siku ambayo utatambua kwamba utaanza kuogopa ndani ya moyo wako kwamba bila kumshirikisha Mungu jambo lolote nitafeli. Unaanza kuwa na hofu kwamba bila kumshirikisha Mungu nitafeli, maana yeye ndiye anayemiliki vyote. Ndio siku utaanza kufanikiwa. Lakini the moment unajiinua kwamba ninaweza kufanya bila Mungu, naweza kuoa bila Mungu, naweza kuwa na hii kazi bila Mungu, nataka nikwambie kwamba kuna mahali utakwama. Kila mtu ambaye unaona amefanikiwa sana kwenye hii dunia ana pande hizi mbili, aidha yuko kwa Mungu au yuko kwa shetani.
Na amejidhatiti, anaishi. Kuna principle, kuna kanuni. Kanuni za kwa shetani kujiinua, kujisifu. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wameshindwa kutembea kwenye kanuni za unyenyekevu, utakatifu, upande wa Mungu anaoutaka ili awainue, wakakimbilia upande wa giza kutaka mafanikio ya haraka. Kwa sababu Mungu hawezi kumfanikisha mtu kama sio mnyenyekevu, kama sio mtu anayejishusha, kama sio mtu ambaye anakubali kujifunza habari za Mungu. Hawezi kumnyanyua mtu huyo. Kwa hiyo wanajikuta wanakimbilia kwenye upande wa giza, wanapewa nguvu za giza. Ndio unakuta mtu amesimama kwenye nafasi ya juu, amepewa nafasi ile, lakini anajikweza, anajiinua, mimi nina nguvu, mimi naweza kufanya hivi. Yani moja kwa moja tambua kabisa huyo sio Mungu, kwa sababu aliye wa Mungu lazima ajishushe, kwa sababu kanuni ya kuinuliwa na Mungu ni kujishusha. Kwa hiyo mimi nami leo mtumishi wa Mungu ninakutamkia katika jina la Yesu, wewe mwana wa Mungu ambaye umekuwa ukisumbuliwa na hiyo roho ya kujikweza, yani jambo lolote ambalo unafanya, yani unashindwa kwenye ufahamu wako kuthinki kwamba, kuhisi kwamba au kuwaza kwamba Mungu ndiye sababu ya wewe kuwa kwenye hiyo kazi. Unajiinua, unajitanua, unajiona umefika kwenye hiyo ndoa, unajiona ndoa yako inaweza kuwa furaha bila Mungu. Na mbaya zaidi ni kwamba hauna Mungu, hauna shetani, upo upo tu, alafu unategemea utakuwa salama. Nataka nikwambie hautakuwa salama na haupo salama. Mwisho wako utakuwa ni aibu, kupigwa na kuangaika na kufedheheka, kwa sababu hiyo kazi utajitanua sana, lakini don't forget kwamba haina ulinzi na shetani yupo kazini, ataipiga tu. Utakimbilia wapi? Unajiinua kwamba ndoa yako mume anakupenda au mke anakupenda, ni ndoa yenu mnajifurahia sana, lakini hamko kwenye falme yoyote ambayo inawatetea nyie au inalinda huo uhusiano wenu. Uwe na uhakika mwisho wenu utakuwa mbaya. Yaani kama jambo lolote umelianzisha, hauna nguvu ya Mungu, hauna uhusiano na Mungu, haujinyenyekezi kwa Mungu kuiombea hiyo kazi, kumshukuru Mungu juu ya hiyo kazi, juu ya hicho kitu alichokupa, juu ya kampuni, juu ya project, ujue utatembea, utafika mbele, utakwama, kwa sababu ili mradi tu umezaliwa. Na ndio maana mtoto anapozaliwa hacheki, analia ng'aa, ina maana umeingia vitani, na vita viko 24 hours, masaa 24 shetani anapigana vita na watoto wa Mungu kila wakati. Sasa wewe ambaye hauko kwa Mungu, hauko upande wa pili, uwe na uhakika mwisho wako utakuwa mbaya. Yaani hilo tabasamu ambalo unaonyeshwa ni la muda tu. Siri ya kufanikiwa kwenye upande wa Mungu ni kujishusha sana, kuona bila Mungu huwezi. Nami ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, kila mahali ambako shetani alikuwa ameweka ugumu wa kutokumpa Mungu sifa na utukufu, unashindwa kujinyenyekeza, unashindwa kumtafuta Mungu, unashindwa kumpa Mungu nafasi, unajiona bila Mungu unaweza. Hiyo ni roho ya shetani. Nami ninakuombea, pokea maombi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sifa na utukufu ni vyako. Asante Bwana kwa kuwa mimi mtumishi wako ambaye umenipa nafasi ya patanishi, nafasi ya kuhani katika ulimwengu wa roho, nafasi ya kinabii na mtumishi. Katika jina la Yesu Kristo ninanyenyekea sana Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya mtoto wako ambaye alishindwa kutambua kwenye fahamu zake shetani alizifunga kwamba wewe unatawala juu ya vyote. Yerebo shanta rebashanda, katika jina la Yesu Kristo, kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, na vyote e Mungu ambavyo umeviachilia kwenye hii dunia ili tuvipate, tunatakiwa tukuandame wewe mwenye vyote ili tuvipate vyote. Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba damu ya Yesu Kristo ipite kama moto kumtakasa mtoto wako huyu ambaye ametenga huu muda na kusikia neno lako, amesikia hizi habari, amegundua ndani yake anakujikweza na kujivuna, ana kiburi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba mtakase e Mungu, nami ninasimama kwenye nafasi ya kikuhani, ninapinga kila roho ya kujikweza ndani yake, kila roho ya kukosa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo, kila roho ambayo inamzuia kukutafuta katika jina la Yesu, kila ugumu na uzito ambao amewekewa ndani yake, kila attack ambazo shetani amezifanya ili kukugombanisha na wewe e Mungu, ili aweze kupiga kazi yake, aweze kupiga ndoa, aweze kupiga biashara, aweze kuharibu maisha yake kabisa. Maana wanasema mwivi anakuja ili kuiba, kuchinja na kuharibu. Katika jina la Yesu Kristo ninapinga na kusambaratisha, ninaharibu kila ngome za shetani, ninamtenga na kila madhabahu za kuzimu, ninamtenga na kila roho za kiburi, maana mapando ya kiburi ni ya shetani, na umesema kila pando lisilopandwa na Mungu litang'olewa. Nami ninang'oa roho za nyoka ndani yake, ninang'oa roho za wanyama, za simba, za kila uchawi, uganga, ulozi, mizimu, nguvu za giza, kila roho za baharini katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila roho za uasherati, ikiwa ni chanzo cha yeye kuto kunyenyekeza mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila roho ambazo zinazuia mafanikio, ambazo zimekalia, zinaleta uharibifu wote, zinaleta roho ya aibu, ninateketeza katika jina la Yesu. I set you free in the name of Jesus Christ. Ninatangaza uhuru kwa wewe ambaye umetenga muda na kusikia maombi, umeyapokea katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima, natangaza mabadiliko, natangaza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, sifa na utukufu ni vyako.
Ninaomba Mungu, mtoto wako huyu, weka mabadiliko ambayo sio ya kawaida. Roho Mtakatifu akapate kumkalia, fungua eneo la ufahamu, nguvu zako Bwana ziwe halisi, akapate kukutukuza na kukuinua, akapate kujishusha sana ili uweze kumuinua. Maana Mungu unatamani na ni kiu yako kuona kwamba watoto wako wanafanikiwa, unatamani kutufanikisha sana, lakini kila unapoangalia roho ya majivuno ndani yao unashindwa. Baba, wape moyo wa unyenyekevu kila mmoja mmoja anayesikiliza video hii, mfalme, maana anayesikiliza mafundisho haya, Baba, mpe unyenyekevu kwa utukufu wa jina lako, ili uweze kumbariki, kumpa zile baraka ambazo umezikusudia kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Ester Samuel. Mungu akubariki. Nitakuona kwa wakati mwingine katika mafundisho. Amen.